Bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kuhusiana na ukaribisho wa KAJALA pale Konde Gang usiku.
Ya, bwana nimekiona na niseme tu wazi kwamba mimi mwenyewe nimeweza kushangazwa na hiki kitendo ambacho HARMONIZE ameweza kukifanya kwa mwanadada KAJALA.
Ndio.
Lakini pia kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji ni kwamba sio kitendo kibaya, lakini ni kitendo ambacho kimsingi ni kuonesha jinsi gani ambavyo alikuwa amemiss KAJALA.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kukifanya hivi mbele za watu lakini pia mbele za management nzima ambayo inamsimamia, kiukweli kinatoa tafsiri ni jinsi gani ambavyo HARMONIZE alikuwa amemiss mwanadada KAJALA, lakini pia KAJALA alivyokuwa amemiss HARMONIZE.
Ndio. Ndio, hichi ni kitu ambacho watu wengi tunaweza tukasema kimeweza kuwashangaza au kuweza kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram, lakini pia kwenye Snapchat pia ambako content hizi zimeweza kupostiwa.
Yeah. Ndio.
Ni sehemu ambayo pia imeweza kuzua mijadala tofauti tofauti, most especially watu wakiendelea kutolea maoni juu ya penzi la HARMONIZE na KAJALA, wengine wakiweza kwenda mbali na kusema kwamba ni penzi ambalo halitaweza kudumu kutokana na kwamba hao watu wapo kwenye mapenzi, lakini pia watayachanganya na kazi, kwa hiyo kimojawapo kitaharibika na vitu fulani kama hizo, aidha kazi au mpenzi litaweza kuharibika kutokana kwamba KAJALA atakuwa anaenda na HARMONIZE kwenye shows.
Yeah.
Let's say anaenda kwenye show sehemu, alafu wadada wanaonesha interest kumwadoa HARMONIZE, maybe ni vitu ambavyo vitaanza kuleta zile purukushani za hapa na pale, watu ndio wanavyohisi, lakini
Yeah, lakini yote hayo ni sawa, lakini tukumbuke kwamba kwa sasa HARMONIZE atakuwa chini ya management nzima ya KAJALA.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri pale popote ambapo HARMONIZE atakuwa, basi KAJALA pia atakuwepo.
Ndio,
Kwa hiyo nafikiri HARMONIZE ataweza kubehave vizuri kwa sababu anajua kabisa nyuma yake
kwamba kuna ulinzi fulani hivi.
kunayo management, lakini pia yuko baby mama wake ambaye tumeona ametumia gharama kubwa kuweza kumrudisha.
Ndio. Ndio.
Kwa this time nadhani ata-act vizuri, aweze kuact kama ambavyo alikuwa akifanya huko nyuma.
Ndio.
Ile recklessness hatuwezi tena kuiona this time kwa sababu tunajua kabisa ni kiasi gani ametumia energy kubwa, ametumia pesa nyingi kuweza kutafuta msamaha tu kutoka kwa mwanadada KAJALA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kimsingi hata watu wengi wameweza kuona kwamba KAJALA amepewa value kubwa sana na HARMONIZE, na mpaka watu wengi kufikia hatua ya kusema kwamba HARMONIZE aweze kujengewa sanamu au wawili hao waweze kujengewa sanamu.
Ndio. Ndio.
Hii yote imekuja ni kutokana na ule msimamo ambao mwanadada KAJALA amekuwa akiuonesha.
Ndio.
Umewa inspire wengi, lakini umewafundisha wengi. Naamini kabisa watu wengi wametoka na funzo kutokana na hicho ambacho kilikuwa kikiendelea kuhappen baina ya KAJALA pamoja na HARMONIZE.
Ndio. Ndio, ndio, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho umeweza kukizungumza hapa. Bila shaka watu wengi pia kitakuwa kimewaingia, na mwenyewe nimekaa nikafikiria pia nikaona kwamba HARMONIZE pia atakuwa na discipline kutokana kwamba anajua kwamba mtu ambaye anasimamia mchongo huu mzima ni mtu ambaye nimetumia gharama nyingi kuweza kumrudisha ndani ya maisha yangu, lakini pia atakuwa na discipline ya kuweza kuogopa kufanya vitu vya ovyo mbele ya mwanamke ambaye anamheshimu na ameshauthibitishia ulimwengu kwamba ndiye mwanamke ambaye anamheshimu kuliko wanawake wengine, maybe most especially ukiachana na mama labda au wanawake wa kimapenzi au ambao amekuwa anatoka nao.
Yeah. Yeah, ndio.
Hii ameweza kuthibitishia ulimwengu kwamba ndiye mwanamke ambaye anamheshimu na yuko tayari kuwa naye katika kila hali ya shida na raha. Pengine tunaona hapa HARMONIZE atapata ukakasi kufanya mambo ya ovyo na itamrudisha yeye kwenye mstari na kuweza kufanya vitu ambavyo vimenyooka, kutokana kwamba mwanamke wake ndiye mtu ambaye atakuwa kwenye maisha yake kama mpenzi, lakini pia atakuwa kama meneja, moja kati ya watu ambao wanasimamia kazi zake. Tunajua KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao wamekaa kwenye industry kwa muda mrefu.
Ndio.
Ameona the way ambavyo movies zinakuwa zinatengenezwa. Kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye utengenezaji wa movie ambavyo mtu akiwa anavifanya, aidha ni mwanamke alafu ameolewa na ni mwanaume alafu ameoa, pengine ukiwa unavifanya kwenye movie hivi na mke wako akiwepo, pengine vinaweza vikamkatisha hata tamaa yeye.
Ndio.
Na HARMONIZE tunajua amekuwa anashoot music video, anashoot na watoto ambao tunasema ni piskali kwa lugha ya sasa hivi.
Yeah.
Pengine director anamhitaji aweze kumshikilia kwa namna moja ama nyingine. Pengine yule mwanamke anahitajika avae nusu, yani avae nguo ambazo zinaonesha maungo yake kwa namna moja ama nyingine ili video iuze. Pengine hizi KAJALA hizi zote ataweza kwenda nazo vipi hizi?
Yeah, kimsingi kwa sababu inahusisha swala la kazi.
Ndio.
Nafikiri KAJALA ataweza kucope na hicho kitu ambacho kitakuwa kikihappen.
Ndio.
Kwa sababu si mara yake ya kwanza, anafahamu Kazi ya usanii ni kazi ngumu kama ambavyo iko kwa upande wake.
Ndio.
Tunafahamu pia yeye ni mwigizaji, lakini pia huwa kuna scenes mbalimbali ambazo huwa zinatokea, zinakuwa na ukakasi.
Ni mwigizaji. Tunaweza kusema ni sini tata hivi.
Yeah. Pamoja na hayo yote still Harmonize pia anaelewa ni nini ambacho huwa kina happen pindi inapofika vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala tu la uelewa na kwa umri wa Kajala nafikiri atakuwa anaelewa jinsi gani ya kuweza kujitune, lakini kuact kwamba hii ni kazi na kwamba kuweka aside zile feelings za mapenzi na mahaba pembeni kabisa linapokuja swala la kazi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kikubwa ambacho tunategemea kutoka mwanadada Kajala ni kuona anaisogeza mbele au mbali zaidi ya Konde Gang, kwa sababu tunafahamu anao influence kubwa, anao mashabiki wengi, lakini pia ni wanafuatiliwa sana kwa sasa. Kwa hiyo ni chance yake ya yeye kuweza kuprove kwamba kile kitu ambacho ameaminiwa na Harmonize ataweza akakifanya na ataweza kukifanya vizuri sana na kumpelekea msanii wake, lakini pia baby boy wake aweze kwenda viral na kutoka kwenye mipaka ya Bongo Tanzania kama ambavyo tunamuona Diamond Platnumz anafanya akiwa chini ya management ya kina Sallam SK, kina Babu Tale, lakini kina Mkubwa Fella pia.
Ndio. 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 Aya, kama yeah. Tayari Mkubwa Fella.
Kwa hiyo utaweza kuona jinsi gani ambavyo management ikiwa strong na watu ambao na wanakuwa na uelewa mkubwa kidogo, inajaribu kusogeza msanii na kumpeleka mbali zaidi.
Ndio. Ah, ndio.
Upande wa pili pia kwa Harmonize tunategemea kuona kitu hiyo, kwa sababu tayari mshaingia mwanadada Kajala.
Ndio.
Tunafahamu anazo connection mbalimbali nyingi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo zile connections zake tutegemea kumuona akizitumia vizuri kwa maslahi mapana ya Harmonize, lakini pia kwa maslahi ya kwake yeye mwenyewe, kwa sababu tunafahamu ukishakuwa manager tayari umeingia contract na kwamba kuna mpunga ambao atakuwa anachukua kupitia kazi hizo ambazo zitakuwa zinafanyika.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, ngoja tuendelee kusubiri tuone kama hivi vitu vyote ambavyo tunavitegemea, most especially kwenye upande wa kazi, kwa sababu si Harmonize ambacho kimemfanya tumjue ni kazi na mapenzi ni baadaye.
Yeah. Yeah, ndio.
Tujamjua kwa sababu ya kumpenda Wolper, kumjua kwa sababu ya kumpenda Sala, kilichokufanya tumjue ni Aiyola.
Yeah, kazi.
Sasa tunacho matazamo yetu makubwa yapo kwenye kazi za Harmonize, kumuona kwamba ni vitu gani ambavyo vitaweza kubadilika, ataweza kupiga extra miles mbele au ataweza kurudi nyuma. Let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen ndani ya uongozi huu wa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao ni wadada wa gym tunafahamu, lakini pia ni wacha Mungu. Harmonize mwenyewe ameshathibitisha, lakini kupitia hata baadhi ya matendo yake yanakuwa yanaonyesha kwamba ni moja kati ya wadada ambao wanamcha Mungu, kutokana kwamba Kajala moja kati ya tabia ambayo ameweza kunifanya mimi binafsi niweze yani aweze kuniinspire.
Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanapokea sana, lakini sio mtu wa kutoa output. Yani amekuwa anachukua sana input, lakini sio mtu wa kutoa output. Anapokea sana maneno ya watu, mara Kajala we hivi, mara hivi, sijui umekuwa bibi, sijui kwa nini usimsamea Harmonize. Lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho yeye anajisikia, na kujibu sio mwepesi wa kujibu.
Yeah.
Pengine hiyo unahisi ndio itamfanya aendelee kustay na Harmonize kwa muda mrefu kwa sababu ya kutokuwa mwepesi. Yani ni na, yani kama ambavyo Harmonize anasema kwenye wimbo wa mdomo kwamba wanajitekenya alafu hivyo wanacheka wenyewe.
Yeah, ndio. Yeah, kabisa. Na moja kati ya sababu ambayo Harmonize mwenyewe ameifanya ambayo imekuwa ikimvutia na kumfanya aweze kurudi sana sana kwa Kajala ni hiyo ya mwanadada Kajala kuweza kuwa mkimya, lakini kufanya mambo yake bila kuangalia media zinamtaka akaseme nini.
Ndio. Yeye kama yeye. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa hapa tutakusogezea na habari nyingi nyingi ambazo zinaendelea kuhappen. Kikubwa ni kana sisi tuendelee kusogeza zile ambazo zinaendelea kutokea.
Sawa sawa. Usisahau kutokea maoni yako comment section, like na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella.